Uhali gani we mtazamaji wa B5 Sport, karibu katika viunga vya habari za michezo, ambapo hapa tuna dunda dunda na wana michezo mbalimbali wakiwa wanafuatilia masuala ya kimichezo ndani na nje ya nchi. Jina langu ni Hamza Fumo, basi ungana nami. Tukiwa tupo hapa hapa nyumbani katika B5 Sport hii leo tunaangazia swala zima la mchezaji wa Kagera Sugar huyu beki Juma Saidi Nyoso. Kufuatia tukio la beki wa klabu ya Kagera Sugar Juma Nyoso kudaiwa kumpiga shabiki hadi kuzimia baada ya mchezo wao na timu ya Simba, hali iliyopelekea kukamatwa na Jeshi la Polisi mkoani Kagera. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Agustine Ollomi kupitia mahojiano na vyombo vya habari amesema hali ya majeruhi ya shabiki huyo anayefahamika kwa jina la Shabani Hussein mwenye umri wa miaka 33 bado ni mbaya na yupo mikononi mwa madaktari, huku mtuhumiwa Juma Saidi Nyoso akiwa sero hadi hapo upelelezi utakapokamilika. Kamanda Ollomi amesema kuwa kitendo kilichofanywa na Juma Nyoso kimevuruga raha nzima ya mchezo huo. Ikiwa bado tumesalia hapo hapo kwa Juma Nyoso, tunaelekea kwa upande wa Msimbazi, haswa huyu msemaji wa klabu hiyo Haji Manara Sunday Computer. Afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram amesema kuwa lau angekosa uvumilivu angekuwa tayari amegombana na beki wa Kagera Sugar Juma Saidi Nyoso hapo jana mara baada ya kumalizika kwa mchezo wao kufuatia mchezaji huyo kumsukuma pasipo sababu. Manara ameongeza kuwa kufuatia kitendo hicho aliamua kumwambia kocha wake Mecky Maxime na nahodha Juma Kaseja kisha kuachana naye kabla ya kwenda kumzuru shabiki huyo. Katika mchezo huo uliofanyika katika dimba la Kaitaba mkoani Kagera, Simba ilifanikiwa kuchomoza na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya mwenyeji Kagera Sugar. Ili kuendelea habari ya B5 Sport, jina langu ni Hamza Fumo. Endelea kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Bongo5, home of entertainment.